And I'm going to read it from 22 to 32. There are 11 verses or so.
Na nitasoma mstari wa 22 hadi 32, ni mistari kama 11 hivi.
We are going to read 30 minutes.
Tutasoma
We shall have discussed this.
dakika 30 tutakuwa tumeshaongea.
It says, "Then was brought unto him one possessed with the devil, blind and dumb, and he healed him in so much that the blind and the dumb both spake and saw."
Inasema, kisha wakamletea mtu aliyekuwa amepagawa na pepo, naye ni kipofu na bubu. Yesu akamponya hata akaweza kusema na kuona.
That is what we saw last night in France.
Hiyo ndio tuliona hapo jana kule Ufaransa.
And then it says, verse 23, "And all the people were amazed and said, 'Is not this the son of David?'
Mstari wa 23 inasema watu wote wakashangaa na kusema, je, yawezekana huyu ndiye mwana wa Daudi?
Again, whenever Jesus was called the Son of David, the meaning was the promised one, the one who was to come.
Tena kila wakati Yesu alipoitwa mwana wa Daudi, maana yake ilikuwa ni yule aliyeahidiwa, yule ambaye alikuwa akuja.
Because if you look at the book of Matthew chapter 1, you'll find the generations of Jesus Christ, the son of Abraham, the son of David.
Kwa sababu ukiangalia kitabu cha Mathayo mlango wa kwanza utapata vizazi vya Yesu Kristo, mwana wa Abrahamu, mwana wa Daudi.
So whenever they called him the son of David, they referred to him, recognize him as the one who was to come, the one who was to sit on David's seat, the Messiah, the anointed one.
Kwa hivyo kila walipomuita mwana wa Daudi, walikuwa wanamtambua kama yule ambaye alikuwa aje, aliyekuwa kuja kati katika kiti cha Daudi.
So when they saw the dumb speak and the deaf hear, then they said, "But this must be the son of David,
Kwa hivyo walipoona mabubu wakiongea na viziwi wakisikia, basi wakasema lazima huyu ndiye mwana wa Daudi,
because this is what was promised about the son of David."
kwa sababu haya ndiyo yaliyoahidiwa kuhusu mwana wa Daudi.
And what the two mega prophets are doing now
Kile ambacho manabii wa Mungu sasa wanafanya
is indeed a show and a manifestation that really they are the servants of the Son of David. They have been sent to prepare the way for the Son of David.
hakika ni kionyesho na dhihirisho kwamba wao ni watumishi wa mwana wa Daudi, wametumwa kuandaa njia kwa ajili ya mwana wa Daudi.
Whenever you see such things happen,
Kila unapoona mambo kama haya yakitendeka,
then you know those are the works of the Son of David.
basi unajua kwamba hizo ni kazi za mwana wa Daudi,
And whoever is doing them must have been sent by the Son of David.
na yule anayeyatenda lazima ametumwa na mwana wa Daudi.
And therefore the works we see in France show very well that the two mega prophets are working for the Son of David.
Na kwa hivyo hayo mambo ambayo tunaona Ufaransa yanaonyesha vizuri kabisa kwamba manabii wa Mungu anamfanyia kazi mwana wa Daudi.
And so, verse number 24, he says, "But when the Pharisees heard it, they said, 'This fellow doth not cast out devils, but by Beelzebub, the prince of the devils.'"
Kwa hivyo mstari wa 24 anasema, lakini Mafarisayo waliposikia jambo hili wakasema, mtu huyu anatoa pepo wachafu kwa uwezo wa Beelzebubu, mkuu wa pepo wachafu.
Now, Beelzebub, that was the name at that time.
Sasa Beelzebubu
At this time in Aramaic, in the New Testament,
hii ilikuwa ni jina katika siku hizi za Kiaramai pale katika Agano Jipya, wakati Masihi alikuwepo
when the Messiah was around, it was Beelzebub. But it has a long history. We may not, it's not our topic today.
ilikuwa ni Beelzebubu, lakini na historia ndefu hatuwezi kuingilia kwa leo.
It begins by Baal, the big god of the Canaanites.
Inaanza na Baal, yule mungu mkubwa kabisa wa Kanani,
And it's actually where Babylon gets its name.
na hapo ndipo mahali Babeli inatoa jina lake.
So it has many variants in the Old Testament.
Kwa hivyo iko na aina nyingi katika tafsiri Agano la Kale, lakini
But Beelzebub was a very senior god. He was a senior god, you'd say. Of the other gods, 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 this was a senior god and was a well-established god in both the Old Testament and even the New Testament.
Beelzebub alikuwa ni mungu wa kiwango cha juu kabisa ukilinganisha na miungu mingine katika Agano la Kale na pia katika Agano hili Jipya.
And if you read the Old Testament, it was one of the gods that really God, Jehovah, fought against.
Na ukisoma katika Agano la Kale ni mmojawapo ya miungu ambayo Mungu wa Israeli alipigana naye kabisa, ibada ya Baali.
The worship of Baal. And we don't want to talk about it, it's not our topic.
Na hatutaki kuongelea, sio mada yetu leo.
But at this time, the name had now been coined to be Baal-zebub.
Lakini wakati huo jina lake lilikuwa sasa limebadilishwa likawa Beelzebubu.
In other words, in the powers of darkness,
Kwa maneno mengine, katika nguvu za giza kulikuwa na kiongozi ambaye kwetu sisi tunajua kwamba ni Ibilisi, Luciferi ndio jina tunajua.
there was the head, who for us we know is Lucifer. Luciferi. That is the name we know. The angel that fell from heaven in rebellion.
Malaika alianguka kutoka mbinguni katika uasi.
At this time, he was called Baal-zebub.
Wakati huu alikuwa anaitwa Beelzebub.
So when they saw the Messiah do these things, the Pharisees, instead, when the Saw it as this must be the son of David.
Kwa hivyo alipomwona Masihi akifanya mambo hayo, Mafarisayo,
This is God Yahweh now manifesting, showing us that he has sent a Messiah.
Wakati umma waliona kwamba huyu ni mwana wa Daudi, huyu ni Mungu mwana anajionyesha sasa kwamba amemtuma Masihi.
When the common man,
Wakati mtu wa kawaida,
the people that were being taught by the Pharisees,
watu ambao walikuwa wanafundishwa na Mafarisayo,
following the teachings of the Pharisees and comparing what the Pharisees have taught to what Jesus is doing,
wakifuatilia mafundisho ya Mafarisayo na kulinganisha kile Mafarisayo wamefundisha na yale ambayo Yesu anatenda, walisema
they said, this must be your God Yahweh's work.
hii lazima ni kazi ya Mungu Yahweh.
It looks like Yahweh has sent the promised Messiah.
Inaonekana ni kama Yahweh amemtuma Masihi aliyeahidiwa.
And yet for them, the teachers,
Na ile hali hao wanatufundisha
the teachers, the Pharisees, looking at the same thing, refer to it as the work of Lucifer, the prince of devils.
walimu wao, walimu wa Mafarisayo, wakiangalia jambo hilo hilo wakasema kwamba ni kazi ya Lusiferi mkuu wa mapepo.
So let's continue.
Hebu tuendelee sasa.
Then it says, verse 25, and Jesus knew their thoughts and said unto them, every kingdom divided against itself is brought to desolation, and every city or house divided against itself shall not stand.
Alafu inasema mstari wa 25,
A big statement there, but I'm not going to discuss it.
Yesu alijua walichokuwa wakiwaza, akawaambia, ufalme ukigawanyika dhidi yake wenyewe huangamia. Hali kadhalika kila mji au watu au nyumba moja wakigawanyika dhidi yake wenyewe haiwezi kusimama.
Verse 26.
Mstari wa 26,
And if Satan cast out Satan, he is divided against himself. How shall then his kingdom stand?
kama shetani akimtoa shetani atakuwa amegawanyika yeye mwenyewe, basi ufalme wake utawezaje kusimama?
Very many things in there. The devil has a kingdom, you need to know that.
Shetani ana ufalme wake, unafaa kujua hilo.
And that kingdom is functioning and is operating.
Na huo ufalme unafanya kazi na unafanya kazi.
So that you need to know. But those are not things I want to say.
Kwa hiyo tunahitaji kujua. Lakini hayo si mambo katika teme.
Verse number 27. And if by Beelzebub cast out, if I by Beelzebub cast out devils, by whom do your children cast them out? Therefore they shall be your judges.
Mstari wa 27, nami kama natoa mapepo wachafu kwa nguvu za Beelzebubu, watu wenu je, wao watoa pepo wachafu kwa uwezo wa nini? Hivyo basi wao ndio watakao wahukumu.
But if I cast out devils by the Spirit of God, then the kingdom of God is come unto you.
Lakini kama mimi ninatoa pepo wachafu kwa Roho wa Mungu, basi ufalme wa Mungu umekuja juu yenu.
So again, the Lord revealed that the power that was driving out the spirit of Satan was actually the Spirit of God.
Kwa hivyo mara tena Bwana alifichua kwamba nguvu ambazo zilikuwa zinatoa nguvu za mapepo ilikuwa ni Roho wa Mungu.
Verse 29, or else how can one enter into a strong man's house, the strong man is the devil, and spoil his goods, except he first bind the strong man, and then he will spoil his house.
Au tena mtu awezaje kuingia katika nyumba ya mtu mwenye nguvu na kuteka nyara mali zake asipomfunga kwanza yule mwenye nguvu? Akiisha mfunga ndipo hakika anaweza kuteka nyara mali zake.
He that is not with me is against me, and he that gathereth not with me scattereth abroad.
Mtu asiyekuwa pamoja nami ni kinyume nami.
Jesus always gathers.
Mtu asiyekuwa pamoja nami yu kinyume nami, na mtu ambaye hakusanyi pamoja nami hutawanya.
He never scatters.
Yesu kila wakati huwa anakusanya, yeye hatawanyi.
Verse 31, wherefore I say unto you, all manner of sin and blasphemy shall be forgiven unto men, but the blasphemy against the Holy Ghost shall not be forgiven unto men.
Mstari wa 31. Kwa hiyo nawaambia kila dhambi na kufuru watu watasamehewa, lakini mtu atakaye kufuru Roho Mtakatifu hatasamehewa.
That is my topic.
Hiyo ndio mada yangu.
And then he said, and whosoever speaketh a word against the Son of Man, it shall be forgiven him. But whosoever speaketh against the Holy Ghost, it shall not be forgiven him, neither in this world, neither in the world to come.
Alafu anasema mtu yeyote atakayesema neno dhidi ya mwana wa Adamu atasamehewa, lakini yeyote atakayenena neno dhidi ya Roho Mtakatifu hatasamehewa, iwe katika ulimwengu huu au katika ulimwengu ujao.
So what I want to discuss is verse 31 and 32.
Kwa hivyo kile nataka niongelee ni mstari wa 31 na 32.
That's what people have asked me.
Hilo ndio watu wameniuliza sana.
Tell us, what about this blasphemy against the Holy Spirit?
Tuambie.
What does it mean?
Na je, haya makufuru dhidi ya Roho Mtakatifu maana yake nini?
Because if you look at verse number 32,
Kwa sababu ukiangalia mstari wa 32, basi anasema
then it says, whosoever blasphemes the Son of Man
mtu yeyote atakayesema neno dhidi ya mwana wa Adamu
can be forgiven if he repents.
anaweza samehewa akiwa atatubu.
But whosoever blasphemes the Holy Spirit, the Holy Ghost,
Lakini yeyote atakayemkufuru Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu,
he says that Person will not be forgiven now. It doesn't matter how much he repents.
Anasema huyo mtu hatasamehewa sasa, haijalishi atatubu kiasi gani, na si sasa tu,
And not only now, but also in the world to come.
lakini pia katika ulimwengu ujao, katika umilele, huyo mtu hatawahi kusamehewa.
In eternity, that person has no forgiveness. In other words, the Messiah is saying, there are some people who will enter some form of eternity, some form of eternal damnation without forgiveness forever.
Kwa maneno mengine, Masihi anasema
There is nothing called forgiveness for them.
kuna watu ambao wataingia katika aina fulani ya umilele bila msamaha. Hakuna aina yote ya msamaha kwa ajili yao.
And somebody told me, please, I need to know the truth of this matter.
Na mtu akaniambia, tafadhali nahitaji kujua ukweli wa jambo hili.
I just want to be sure that I'm not in this class.
Ninataka tu nihakikisha kwamba siko katika kikundi hiki.
That's why I said, let us take like 30 minutes and discuss this.
Ndio sababu nikasema hebu chukue dakika 30 tuongee kuihusu. Kwa sababu huyu ni Masihi anaongea.
Because this is the Messiah talking. Remember, the Messiah is the judge.
Kumbuka Masihi ndiye hakimu.
He's the one who judges people and takes some to hell and takes some to the kingdom of God.
Yeye ndiye anahukumu watu na kupeleka wengine jehanamu na wengine anapeleka kwa ufalme wa Mungu.
And remember, in the book of Acts chapter number 19, 31, 29 to 31,
Na kumbuka kitabu cha Matendo 19, 21 hadi 30.
the one who actually sits on that throne to judge is the one speaking here.
Yule atakayeketi katika hicho kiti kuhukumu ni huyu anayeongea hapa.
So in other words, he's saying there are some people I will never ever forgive. That's what he's saying.
Kwa hivyo kwa maneno mengine anasema kuna watu wengine ambao sitawahi kamwe kuwasamehe.
The Messiah is saying there are some people I will never ever forgive.
Masihi anasema kwamba kuna watu ambao sitawahi kamwe kuwasamehe.
Whether they repent now or they repent later, I will never forgive them.
Ikiwa watatubu saa hii ama watubu baadaye, sitawahi kuwasamehe.
So people have asked me, tell us about this scripture.
Kwa hivyo watu wameniuliza, tuambie kuhusu andiko hili.
Who are these people? I don't want to be among them.
Hawa ni watu wa gani? Mimi sitaki niwe miongoni mwao.
I don't want to be found I'm here,
Sitaki nipatikane niko hapa
I'm struggling to worship the Lord,
ninang'ang'ana kumwabudu Bwana,
and then later on find I'm part of this team. I wasted my time.
alafu hatimaye nigundua kwamba niko sehemu ya kikundi hiki, nilipoteza muda wangu tu.
How many people are listening to me?
Watu wangapi wananisikiliza?
Have you also have such a question?
Je, wewe pia umewahi kuwa na swali kama hiyo?
Wangapi wamekuwa na swali kama hiyo? Labda ulikuwa umejiuliza tu lakini hauna jibu, lakini ni swali limekusumbua. Okay, I see a few of us. But how many people after hearing this, now you have a question you want answers?
Naona ni wachache.
How many now?
Lakini je, ni watu wangapi sasa baada ya kusikia yuko na swali unataka jibu?
Okay, some are even so shocked they can't respond. They say, that is tough.
Wengine hata wameshtuka hawawezi kujibu. Anasema hiyo ni ngumu.
Because probably at one time or the other I have abused.
Maana pengine wakati mmoja ama mwingine nimewahi tusi.
I think that's where the worry is now.
Nafikiri hapo ndio mahali kuna wasiwasi sasa.
Because you remember where you came from before you joined the ministry.
Maana unakumbuka mahali ulitoka kabla ujiunge na huduma.
Probably you even abused these works that are going on
Pengine hata ulitusi hizi kazi ambazo zinaendelea kabla ya Bwana kukupata.
before the Lord found you. So now you're in a place or you're wondering,
Kwa hivyo sasa uko mahali unashangaa.
am I now here and I'm in that class?
Je, sasa niko hapa na niko kwa hicho kikundi.
Now, I want us to look at this.
Sasa nataka tuangalie hii.
First of all, what does it mean to blaspheme?
Kwanza kabisa,
Because that's what I see in verse 31.
je, inamaanisha nini kukufuru? Maana hiyo ndio naona katika mstari wa 31.
Because it says, all manner of sin and blasphemy shall be forgiven unto men.
Maana anasema kila aina ya dhambi na kufuru itasamehewa wanadamu.
So we need to understand now, what does it mean to blaspheme?
Kwa hivyo tunahitaji kuelewa sasa. Je, inamaanisha nini kukufuru?
Now, in simple terms, to blaspheme means to speak or act in a manner of contempt,
Katika maneno rahisi kuelewa, kukufuru inamaanisha kunena ama kutenda jambo katika njia ya kuonesha dharau,
disrespect
kutokuwa na heshima kwa Mungu.
to God. That is what blasphemy means.
Hiyo ndio maana ya kukufuru.
Blasphemy also is when somebody claims to be God.
Kufuru
I wish at time I would have read the scripture.
pia ina maana yake ni wakati mtu anadai kwamba ni Mungu. Natamani ningekuwa na wakati nisome andiko.
Like in the book of Acts, when Herod claimed to be God, when he spoke, and people said, that must be God speaking, that must be God. And the Bible says the angel of heaven came and struck him and he died right there.
Kama vile katika kitabu cha Matendo wakati Herode alinena na watu wakasema huyo lazima ni Mungu, malaika wa Mungu akatoka chini akamuua na akamuua.
That was blasphemy. Because he had conquered some states that had been very hard to conquer. So people said, only God can do that.
Kwa sababu alikuwa ameshinda mambo fulani ambayo alikuwa magumu kabisa kushinda, hivyo watu wakasema ni Mungu tu anaweza fanya hivyo.
And remember, this is what people are going to do with the Antichrist when he Brings some kind of peace in the first 3.5 years. He will be called God.
Na kumbuka kwamba hili ndio watu watafanya na mpinga Kristo katika miaka mitatu na nusu ya kwanza, wakati analeta ibada anajifanya kwamba ni Mungu, watu watafanya hivyo.
So just know that. And so claiming to be God, to blaspheme or blasphemy also means insulting God's name and God's character.
Kwa hivyo anadai kuwa ni Mungu. Kukufuru pia inamaanisha kutumia jina la Mungu na tabia ya Mungu.
It also means attributing the works of God to evil forces,
Pia inamaanisha kupeana kazi za Mungu kwa nguvu za giza, ambaye ndio hao watu walikuwa wanafanya.
which is what these people are doing. When they saw the devil leaving, being cast out, when people set free, the Holy Spirit doing it, they said, that must be the devil himself doing it.
Walipoona shetani akitoka, pepo akifukuzwa na watu wanawekwa huru, Roho Mtakatifu akifanya hivyo, wakasema huyo lazima ni shetani mwenyewe anafanya hivyo.
So they were attributing the good work of God and giving it to the devil, saying the devil is the one who has done it.
Kwa hivyo walikuwa wanachukua kazi njema ya Mungu na kupeana kwa shetani, eti shetani ndiye ametenda.
In other words, calling God the devil.
Kwa maneno mengine kumuita Mungu shetani,
That is blasphemy.
hiyo ni makufuru.
The book of Leviticus, very fast, 24:16. Again, it's only 30 minutes.
Kitabu cha Mambo ya Walawi 24:16, tena tumesema ni dakika 30 peke yake.
Leviticus 24:16.
Mambo ya Walawi 24 mstari wa 16 inasema,
It says, and he that blasphemeth the name of the Lord, he shall surely be put to death, and all the congregation shall certainly stone him, as well the stranger as he that is born in the land. When he blasphemeth the name of the Lord, shall be put to death.
yeyote atakaye likufuru jina la Bwana ni lazima auawe. Kusanyiko lote litampiga kwa mawe. Iwapo ni mgeni au mzawa, atakapolikufuru jina la Bwana ni lazima auawe.
So there was a law in the Old Testament
Kwa hivyo kulikuwa na sheria katika Agano la Kale
that if you blaspheme God, it doesn't matter whether you are a native
kwamba ukimkufuru Mungu, haijalishi kama wewe ni mzaliwa wa hapo
or whether you are just a stranger who has come to live with the people of God.
ama wewe ni mgeni tu umekuja kuishi pamoja na watu wa Mungu.
If you ever committed the sin of blasphemy, it said you have to be stoned to death. You are that's a death certificate. Blaspheming God was the same as signing your own death certificate.
Kama ungewahi kulikufuru jina la Bwana, Biblia inasema kwamba ulikuwa upigwe na mawe mpaka ufe. Ilikuwa ni cheti cha kifo, kwamba wewe mwenyewe ulikushajitilia sahihi katika cheti cha kifo.
Ask your friend if they are following this.
Muulize rafiki yako kama anafuatilia hii.
Ask them if they are following.
Muulize kama anafuatilia.
Blasphemy is the worst sin in the Bible, of all sins.
Makufuru ndio dhambi mbaya zaidi katika Biblia kwa dhambi zote, kwa sababu
Because blasphemy can graduate to a certain level where there is no forgiveness,
makufuru yanaweza kufika kiwango fulani ambapo hakuna msamaha,
where you cannot be forgiven.
ambapo huwezi kusamehewa.
So it is the worst sin of all sins.
Kwa hivyo ndio dhambi mbaya kuliko dhambi zote.
And so, when the Lord now comes in the book of Matthew 12
Hivyo wakati Bwana sasa anakuja katika kitabu cha Mathayo 12
and says you can blaspheme the Son of God himself, the Son of God, the only Son of God, you can blaspheme him.
na kusema unaweza mkufuru mwana wa Mungu, mwana wa pekee wa Mungu, huyo unaweza mkufuru, lakini
But you cannot blaspheme the Holy Spirit.
huwezi mkufuru Roho Mtakatifu.
If you try it with the Holy Spirit, remember the Son of God, the Son of God, the King himself, the judge, the one for whom you were created.
Ukidhubutu na Roho Mtakatifu, kumbuka mwana wa Mungu, mfalme mwenyewe, muhakimu, yeye ambaye uliumbwa kwa ajili yake, yeye ndio sababu uliumbwa ili umwabudu yeye.
He is the reason why you were created, to worship him. He says you can blaspheme him.
Anasema huyo unaweza mkufuru, huyo unayemwabudu.
You are the one you worship. And he says if you come back and repent, you'll be forgiven.
Na anasema ikiwa utarudi na utubu utasamehewa.
But he says you cannot try that on the Holy Spirit.
Lakini anasema huwezi dhubutu ile kwa Roho Mtakatifu.
Now, if you look at that scripture, that tells you the Holy Spirit in the Godhead has a certain class that is separated for him.
Na ukiangalia andiko hilo, hiyo inakwambia kwamba Roho Mtakatifu katika utatu wa Mungu anayo kiwango fulani ambayo imetengwa kwa ajili yake tu.
That means the Holy Spirit is in his own class.
Hiyo inamaanisha Roho Mtakatifu yuko katika kiwango chake mwenyewe.
We may not be talking about the Holy Spirit several times.
Huenda tusiwe tunaongea kuhusu Roho Mtakatifu mara nyingi, lakini Masihi anasema
But the Messiah says he is actually the one who is working with men.
yeye ndiye anafanya kazi na wanadamu.
It's only the Holy Spirit working with men.
Ni Roho Mtakatifu peke yake ndiye anafanya kazi na wanadamu.
Every works of God, whether Old Testament or New Testament, The master is the Holy Spirit.
Kazi zote za Mungu ikiwa ni katika Agano la Kale ama Agano Jipya, yule mkubwa anayetawala ni Roho Mtakatifu.
And probably we may not understand all the secrets now.
Na huenda tusiweze kuelewa siri zote sahihi.
When you look at the Godhead, God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit, you almost want to think with your parochial mind that he is probably lesser.
Unapoangalia utatu wa Mungu, Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, karibu nataka kufikiri na akili yako ya kibinadamu ya kwamba ako chini kidogo.
Because he's number three. In the name of God the Father, in the name of God the Son, and in the name of God the Holy Spirit. So you almost, with your human mind, you want to think that I think he's lesser compared to the three.
Katika jina la Mungu Baba, la Mungu Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa hivyo katika akili yako ya kibinadamu karibu nataka kufikiria kwamba ako chini kidogo.
But when you read this scripture in verse number 32, you realize he is again exalted in a certain manner. You cannot touch him. If you touch him, it is over with you.
Lakini ukisoma andiko hili katika mstari wa 32,
God the Son separates with you eternally. God the Father separates you with you eternally for touching God the Holy Spirit.
ukisoma andiko hili la 32 inasema kwamba unagundua kwamba ametengwa mbali kabisa, kwamba unapodhubutu kumkufuru hivi, Mungu Baba anajitenga nawe, Mungu Roho Mtakatifu anajitenga nawe kabisa.
You realize he has his, the God the Holy Spirit has his own class, separated class.
Unagundua kwamba Mungu Roho Mtakatifu ana kiwango chake mwenyewe, ametengewa kando.
Such that the Messiah says, even I, the judge, the one who will take people to hell and to heaven, you can blaspheme my name, I will forgive you. But if you touch him, even me, the one who forgives sin, will not forgive you.
Hivi kwamba Masihi anasema hata mimi ambaye ni hakimu unaweza ukanikufuru nitakusamehe, lakini yeye ukimguza hata mimi mwenyewe sitakusamehe, hutawahi kusamehewa.
How many people are still getting?
Watu wangapi bado wananielewa?
Let me push it and we finish. It was just 30 minutes.
Hata nisukume alafu tumalize, ilikuwa dakika 30 peke yake.
It says here,
Inasema hapa,
the offense of touching the Holy Spirit
kosa la kumgusa Roho Mtakatifu
can lead to eternal condemnation.
linaweza kupeleka katika hukumu ya milele.
I was even thinking,
Nilikuwa hata nafikiri
does it mean there will be some people? Because I know when people go to hell, they are not forgiven because, of course, they didn't come for their sins. But could it be that there are some people who will go to hell or who are in hell of a different class? They are in hell, yes, but their class is different. They are not forgiven.
ndio tunajua kwamba watu wakienda jehanamu ni kwa sababu hawakutubia dhambi zao.
On the matter of the Holy Spirit, I mean, I was just, thinking, could it be that hell has different places?
Lakini je, inamaanisha kwamba watu wengine wako jehanamu kwa sababu tu ya kufuru Roho Mtakatifu? Je, inaweza maanisha kwamba jehanamu kuna sehemu tofauti tofauti?
Because probably somebody is in hell simply because he refused to acknowledge God.
Maana pengine mtu yuko jehanamu kwa sababu tu alikataa kumtambua Mungu,
Or he said, I'm an atheist, me, I don't believe nothing.
ama alisema mimi siamini chochote, mimi kafiri.
And when he died, he found out there is God and there is the judge.
Na alipokufa akagundua kwamba kuna Mungu na kuna hakimu.
But
Lakini
as I was reading this scripture, you think we have a brain, you think.
nilipokuwa nasoma ile andiko, unajua tuna ubongo, hivyo tunafikiri.
Could it be therefore that hell has chambers, different chambers?
Je, inaweza maanisha kwamba jehanamu kuna sehemu mbalimbali?
I think so. I think so.
Nafikiri hivyo.
Because I know that Jonah was in the belly of hell.
Kwa sababu ninajua kwamba Yona alikuwa katika tumbo la jehanamu.
So I think there are some different chambers.
Kwa hivyo nafikiri kuna sehemu mbalimbali tofauti tofauti.
So I don't know.
Sijui
These people who touch the Holy Spirit in this manner,
hao watu wanaomgusa Roho Mtakatifu katika namna hii, sijui wako wapi,
I don't know where they are. As part of the condemned.
kama sehemu ya waliohukumiwa.
So we need to be careful with this.
Kwa hivyo tunafaa tujihadhari sana na hili, tujihadhari kabisa.
Very careful. Sometimes I say, shut your beak if your brain is not working.
Wakati mwingine wanasema funga domo lako kama ubongo wako haufanyi kazi,
Because I see this is a sin of the mouth.
kwa sababu ninaona kwamba hii ni dhambi ya kinywa,
It's a sin of speaking.
ni dhambi ya kuongea.
So as a wise Christian,
Kwa hivyo kama Mkristo mwenye hekima,
please
tafadhali
engage the gear of your brain
tumia gia ya akili yako
before you accelerate your mouth.
kabla uanze kutumia mdomo wako.
So listen,
Kwa hivyo sikiliza,
as I draw to a finish,
ninapoelekea kumaliza,
which people are these? I also want us to see which people did this.
hawa ni akina nani? Nataka pia tuone ni watu gani walifanya haya.
Also to help you, so you can also gauge yourself.
Pia kukusaidia
Am I in or out?
ili pia uweze kujipima, je, niko ndani ama niko nje?
Am I in or out?
Je, niko ndani au niko nje?
It says,
Inasema
whoever speaketh a word against the Son of Man, anybody,
yeyote atakayenena neno dhidi ya mwana wa Adamu, mtu yeyote, hakimu atasamehewa.
the judge, he will be forgiven. But whosoever speaketh against the Holy Spirit, the Holy Ghost,
Lakini yeyote atakayenena dhidi ya Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu,
it shall not be forgiven him now, where people are repenting.
hatasamehewa sasa wakati watu wanatubu,
And even in the world to come, in the other existence, he has no forgiveness.
na pia katika ulimwengu ujao, katika maisha yale mengine hana msamaha.
I don't know. Part of eternity is hidden. I don't know what will happen to such.
Sehemu ya milele umefichwa, sijui
In that condemnation and eternal fire, there is another group that is also not forgiven for blasphemy against the Holy Spirit. There's another group inside there. There's another group.
Katika hiyo hukumu na moto wa milele kuna kikundi kingine ambacho hawajasamehewa pia kwa ajili ya kukufuru Roho Mtakatifu.
This matter of hell and the hell, lake of fire, I think is something we need to look at. Because I see these are different class. These are not the same people with the others burning somewhere. This is a class, a different class.
Hili swala la jehanamu na ziwa la moto,
For them, they touched the Holy Spirit. They touched the untouchable.
nafikiri tunahitaji kuliangalia kwa makini kabisa, maana kwa hao ni tofauti kabisa. Wao walimgusa Roho Mtakatifu wa Mungu.
So who are these people as we go to a finish?
Basi hawa ni akina nani tunapoelekea kumaliza?
1 Timothy 1:13.
Timotheo wa kwanza 1:13.
And then we come back to Matthew. As we define these people.
Alafu tutarudi kwa Mathayo tunapoelezea maana ya hao watu.
Can we begin from verse 14?
Hebu tuanzie mstari wa 12.
Verse 12 rather. 12. We know that this is the apostle of God writing to Timothy. We know that.
Tunajua kwamba huyu ni watu wangapi wanajua kwamba ni mtume wa Mungu anamwandikia Timotheo?
How many people know that? The book of 1 Timothy was written by the apostle to his son Timothy.
Kitabu cha Timotheo wa kwanza kiliandikwa na mtume Paulo kwa kijana Timotheo ambaye alikuwa mchungaji.
The pastor. The young man who was a pastor. And the two books of Timothy are very good for any young person.
Na hivyo vitabu viwili vya Timotheo ni vizuri sana kwa kijana yote.
If there is a book that you need to read every month, you read 1 Timothy and 2 Timothy every month if you are a young person.
Kama wewe ni kijana, kama kuna kitabu unahitaji kusoma,
Because it was written to a young man who loves God and wants to serve God.
kama kuna kitabu ambacho wewe kama kijana unahitaji usome kila mwezi ni Timotheo wa kwanza na Timotheo wa pili, maana inaandikwa kwa kijana anayempenda Mungu.
So, Paul is writing it to his son Timothy, now a servant, and he's saying, and I thank Christ Jesus our Lord, who hath enabled me, for he counted me faithful, putting me into the ministry.
Kwa hivyo Paulo anaandika kwa mwanawe Timotheo, sasa ni mtumishi. Anasema namshukuru Kristo Yesu Bwana wetu aliyenitia nguvu, kwa sababu aliniona mwaminifu akaniteua kwa kazi yake.
What he's saying is very simple, that it is Jesus who gives people ministry.
Anachosema ni rahisi kabisa, ya kwamba ni Yesu anayepea watu huduma.
Ministry you don't get by your strength, or your education, or your background, or your experience.
Huduma haupati kwa nguvu zako ama kwa elimu yako ama kwa mahali umetoka ama na ujuzi wako.
Ministry is given by Jesus.
Huduma inapeanwa na Yesu.
So you should always thank Jesus for giving you a ministry, meaning giving you an opportunity to serve God.
Kwa hivyo lazima kila wakati mshukuru Yesu kwa kupa huduma, manake kukupa nafasi ya kumtumikia Mungu.
That also means that the one you account to, the way you serve,
Hiyo pia inamaanisha ya kwamba yule unayewajibikia kwake vile unavyotumika,
your accounting officer of your ministry is Jesus.
afisa wako wa kuwajibika ni Yesu katika huduma.
And so he says, I thank him.
Basi anasema namshukuru aliyenitia nguvu, kwa sababu
He has enabled me because he counted me faithful. I'm not faithful, but he just counted me. Like in Abraham's case, it was counted to him for righteousness. He counted me faithful. Not because I was faithful, no. But he just counted me. You need to understand that word counted. It does not mean you qualify.
aliniona mwaminifu akaniteua kwa kazi yake. Kama vile katika kisa cha Abrahamu alihesabiwa kuwa haki. Manake si mimi si mwaminifu, lakini aliniona tu kwa mwaminifu.
Wangapi wanaelewa kile nasema? Do you understand what I'm saying? Because I'm taking you to the book of Hebrews, where he says that Abraham believed God and it was counted to him for righteousness.
Naelewa nasema?
Just by believing God, God said, now you are righteous. Not that he was righteous, but God just said, the way you have believed now, you are now righteous. I'm the one who makes people righteous, and when I declare it is done, you are righteous. So the same way he counted Paul Faithful. Not that he was faithful. You don't enter ministry because you are faithful. It's because Jesus has counted you worthy of ministering to him in his own wisdom and love for you. And that is why any minister should be very humble.
Ninauliza kama kuna mtu yeyote anaelewa, kwa sababu nimewarudisha katika kitabu cha Waebrania ambapo anaongea kuhusu Abrahamu kwamba alihesabiwa uhaki kwa sababu aliamini.
If
Kwa hivyo si kwa sababu ya utendo yako.
really the calling of God is on your life, if it is true that God has called you, one of the things that will show that you are called is your humility.
Iwapo kweli kabisa wito wa Mungu katika maisha yako, kama ni kweli kama Mungu amekuita, mojawapo ya vitu ambavyo vitaonyesha kwamba umeitwa ni unyenyekevu wako, kwa sababu haustahili kuwa mhudumu,
Because you are not worthy to be a minister. We are not worthy to serve the King of Kings. Even the president of Kenya cannot make you his PA.
haustahili kumtumikia mfalme wa falme, kwa sababu hata rais wa Kenya hawezi kufanya msaidizi wake,
Even your governor here cannot make you his minister.
hata gavana wako hapa hawezi kuweka waziri wake.
But the King of Kings has counted you worthy and allowed you to be a minister of the gospel.
Lakini mfalme wa falme amekuona mwaminifu na akakuweka kuwa mmoja mhudumu katika Injili.
Somebody clap to Jesus for that. It is an honor.
Ni heshima, mtupigie Bwana makofi.
It is an honor to serve the King of Kings.
Ni heshima kumtumikia mfalme wa falme.
Tell somebody it needs faithfulness to him now. Now be humble and be faithful to him.
Mwambie mtu ya kwamba inahitaji uaminifu kwake. Sasa kuwa mnyenyekevu na uwe mwaminifu kwake.
Tell that person be humble.
Mwambie huyo mtu kuwa mnyenyekevu.
Tell that person be humble.
Mwambie huyo mtu nyenyekea.
Tell him I'm almost done.
Mwambie karibu namaliza.
Tell that person next to you, please be humble.
Ambia huyo mtu hapo karibu na wewe, karibu namaliza, tafadhali nyenyekea.
You are not worthy even to hold a microphone and sing before the king.
Haustahili hata kushika kipaza sauti na kuimba mbele za mfalme.
But he counted you worthy.
Lakini alikuona kwamba unastahili, si kwa sababu ya kazi yoyote.
Not because of any works. So now that's what he's saying. But let's look at verse 13, which is where I'm going to as I define this.
Basi hiyo ndio anasema, lakini wacha niendelee mstari wa 13 ninapomalizia.
He says, who was before a blasphemer and a persecutor and injurious, but I obtained mercy because I did it ignorantly in unbelief.
Anasema, ingawa wakati fulani nilikuwa mwenye kukufuru, mtesaji na mwenye jeuri, lakini nilipata rehema kwa sababu nilitenda hivyo kwa kutojua na kutokuamini kwangu.
So very simple.
Kwa hivyo rahisi kabisa.
What is Paul saying to Timothy?
Je, Paulo anamwambia nini Timotheo?
He's saying, I blasphemed.
Anasema nilikufuru.
It doesn't define exactly what he blasphemed.
Haelezi kabisa alimaanisha nini kukufuru.
But what is showing us very, very well there is that it is possible to blaspheme and be forgiven.
Lakini kila anachotuonyesha pale rahisi kabisa ni kwamba inawezekana kukufuru na usamehewe.
And he's saying the reason why.
Na anasema sababu ni gani?
Because when I blasphemed, I did it ignorantly.
Kwa sababu nilipokufuru
I didn't even know what I was saying.
nilifanya kwa kutojua, hata sikujua,
I did not even understand the things that were coming out of my mouth against God.
hata sikuwa ninaelewa, sikuwa ninajua vitu vinatoka kwa kinywa changu.
Is somebody listening to me here?
Je, kuna mtu ananisikiliza hapa?
That is what he's saying there.
Hiyo ndio anasema hapo,
I did it ignorantly, in unbelief.
nilifanya kwa kutojua,
I did not even believe.
katika kutoamini. Hata sikuamini, hata sikujua nilikuwa nasema nini, nilikuwa mjinga,
I did not even know what I was saying. I was stupid. I did not even understand what I was talking about.
hata sikuwa naelewa naongea kuhusu nini, sikujua nilichokuwa nasema.
I didn't know what I was saying. So it is possible to blaspheme ignorantly, without knowledge, in unbelief, and then be forgiven like Paul.
Kwa hivyo inawezekana kukufuru bila kujua, bila kujua, katika kutoamini, halafu usamehewe kama Paulo.
So now you begin to see
Kwa hivyo sasa unaanza kuona
the people that Jesus is talking about.
watu ambao Yesu anaongea kuwahusu.
He's not talking about the people who did it ignorantly in unbelief.
Haongei kuhusu watu ambao walifanya kutojua katika kutoamini.
Now, let us look at it now from Matthew, the same thing. Who are these people that are put aside, will never be forgiven now, will never be forgiven forever?
Sasa hebu tuangalie katika kitabu cha Mathayo.
Who are they?
Hawa ni akina nani ambao wamewekwa kando, hawatawahi samehewa sasa na hata pia katika maisha yajayo.
Let's go back to the book of Matthew 12 and look briefly at verse 27 to, again, elongate on it.
Hebu turudi kwa kitabu cha Mathayo 12 na tuangalie tu kwa ufupi mstari wa 27 ili tuweze kueleza zaidi.
It says,
Inasema
verse 27, somebody's not with me.
mstari wa 27 inasema hivi:
It says here, and if I by Beelzebub cast out devils, by whom do your children cast them out? Therefore, they shall be your judges.
na mimi nikitoa pepo kwa Beelzebubu, je, wana wenu hutoa kwa nani? Kwa sababu ya hiyo hao ndio watakao wahukumu.
Now, I want you to look at two things. I think of 5 minutes, I'm done.
Nataka muangalie mambo mawili, dakika 5 hivi nafikiri nitakuwa nimemaliza.
Who is he talking to?
Anaongea na nani?
Number one, he is talking to the Pharisees.
Namba 1, anaongea na Mafarisayo.
Am I right, Overseer Rob?
Je, nasema ukweli?
He is talking to the Pharisees.
Anaongea na Mafarisayo.
Yes. Who are the Pharisees?
Mafarisayo ni kina nani?
These are people who had studied the Word of God
Hawa ni watu ambao walikuwa wamelisoma kabisa neno la Mungu na kuelewa maana yake.
and understood its meaning. And now They were now teachers.
Na sasa walikuwa walimu, walikuwa wanafundisha neno la Mungu.
They were now teaching the word of God. They had very broad understanding of God's word,
Walikuwa na ufahamu mpana kabisa wa neno la Mungu, hivi kwamba
such that their teaching was accepted even by God.
mafundisho yao yalikuwa yanakubalika hata na Mungu,
Because Jesus told them, the Pharisees sit in the seat of Moses.
kwa sababu Yesu aliwaambia Mafarisayo wanaketi katika kiti cha Mose.
So whatever they bid you, please do.
Kwa hivyo chochote wanachowaambia tafadhali fanyeni.
Meaning they had some authority even from Jesus himself to be able to teach, and their teaching be received by virtue of their position, by virtue of their understanding, by virtue of their ability to understand the things of God.
Maanake walikuwa na uwezo fulani wa mafundisho yao kukubalika hata mbele za Mungu kwa sababu ya cheo chao, kwa sababu ya ufahamu wao, na kwa sababu ya jinsi walivyoelewa neno la Mungu,
And also by virtue of the place they occupied, the seat of teaching the law of God.
na pia kwa sababu ya ile nafasi walioshikilia, ile kiti cha kuhubiri neno la Mungu.
So these are the people he's talking to.
Kwa hivyo hao ndio watu wanaongelesha.
Now, number two, these people had taught Israel.
Sasa namba 2, hawa watu walikuwa wameifundisha Israeli,
They had made Israel a wise people,
walikuwa wamefanya Israeli kuwa watu wenye hekima, hivi kwamba
such that when Israel saw Jesus casting out devils,
wakati Israeli walimuona Yesu akikemea mapepo
to the extent that the dumb were able now to speak,
kiasi kwamba mabubu sasa waliweza kuongea,
with the wisdom given by the Pharisees, they were able to recognize that this must be the son of David whom the Pharisees taught us.
pamoja na ile hekima waliopewa na Mafarisayo, waliweza kutambua kwamba huyu lazima ni mwana wa Daudi tuliyefundishwa na Mafarisayo,
Because they taught us to wait for the greater son of David.
kwa sababu walitufunza kumngojea mwana mkuu wa Daudi,
And they even taught us how to recognize him when he appears.
na hata walitufundisha jinsi ya kumtambua wakati atafika.
So meaning they knew the stripes that go with the son of David.
Kwa hivyo maanake walijua alama ambazo zinaambatana na mwana wa Daudi, mambo ambayo ukiyaona
The things that if you see, you know the Messiah is here.
unajua kwamba Masihi amekuja.
So they knew.
Kwa hivyo walijua,
Yet with that knowledge, which they had taught Israel,
ile hali wakiwa na ufahamu huo ambao walifundisha Israeli,
the children of Israel have become so wise
wana wa Israeli walikuwa wamerefuka zaidi ya kwamba walijua
that they knew that in order to cast out spirits,
kwamba ili uweze kutoa mapepo
you had to use the Spirit of God.
lazima ungetumia roho wa Mungu.
And when they were taught like that, the children of Israel went around casting out devils using the Spirit of God from the teaching of the Pharisees.
Na walipofundishwa hivyo, wana wa Israeli walienda kote kote wakikemea mapepo wakitumia mafundisho waliofundishwa na Mafarisayo.
So these are the people he was talking to.
Kwa hivyo hawa ndio watu walikuwa wanawaongelesha.
And yet, the teachers, these very people, turned around and said, what you are using is the devil.
Na ile hali hawa walimu wale waliowafundisha wenyewe wakageuka na kusema haya ambayo mnaona ni shetani.
So you realize they knew very well what they were doing.
Kwa hivyo unatambua kwamba walijua vizuri kabisa kile walikuwa wanafanya.
They knew very well.
Walijua vizuri kabisa, tunamchukia huyu mtu,
We hate this man. We hate this man.
tunamchukia huyu mtu.
We know that God has sent him.
Tunajua kwamba Mungu amemtuma, lakini tunamchukia kwa sababu si mmoja wetu na haneni mambo ambayo tunapenda.
But we hate him because he's not one of us and he's not speaking the things we like. I'm teaching this because now the two mega prophets are here.
Ninafundisha hii kwa sababu sasa hivi manabii wa Mungu wako hapa,
And it is possible for this nation called Kenya and other nations
na inawezekana kwa hili taifa linaitwa Kenya na mataifa mengine
to enter into that red line of being unforgiven now and forever. It's very possible.
kuingia katika huo mstari wa mwekundu wa kutosamehewa saa na hata milele. Inawezekana kabisa, kwa sababu
Because they are going about casting out devils,
wanaenda kila mahali wakitoa mapepo,
sometimes by a mere decree.
wakati mwingine kwa amri tu.
It is possible for those who know how to recognize the anointing to turn around and say, we don't want him.
Inawezekana,
He's rebuking sin. He's taking our members from our churches. Therefore, he is not of God. It's possible.
inawezekana kwa wale wanajua
Not that they don't know. They know. Everybody in this nation knows the mightiest, mightiest prophets of the Lord. Everybody, even a baby.
kila Mtu katika hili taifa la Kenya anawajua manabii wakuu zaidi sana wa Mungu, hata mtoto mdogo.
All the way from State House to the last village.
Kote kote kutoka ikulu hadi kijiji kidogo zaidi.
Especially in this nation.
Haswa sana katika taifa hili.
You and I know that almost in every village there is a miracle done by the mightiest, mightiest prophets of the Lord.
Wewe na mimi tunajua ya kwamba karibu kila kijiji kuna muujiza uliotendwa na manabii wakuu wakuu zaidi sana wa Bwana.
So they know.
Kwa hivyo wanajua.
But the reason I'm teaching this, be careful when you are dealing with God.
Lakini sababu ninafundisha hii, jihadhari sana wakati unashughulika na Mungu.
Because I see for the Pharisees, their problem was hate.
Kwa kuwa ninaona kwa Mafarisayo shida yao ilikuwa ni chuki, na sababu yake
For a reason. Because they used their offices
kwa sababu walitumia ofisi zao
also to reach the state house of that time.
pia kufikia ikulu ya wakati ule.
When the state house wanted to deal with the church,
Wakati ikulu ilitaka kushughulika na kanisa,
they called the Pharisees that now we want to do this and we want you to support the government.
walikuwa wanawaita Mafarisayo kwamba sasa tunataka tufanye na tunataka muunge serikali mkono.
So their fear was simple.
Kwa hivyo hofu yao ilikuwa rahisi.
If we allow this guy to take Amina Shali
Tukiruhusu huyo mtu amchukue Amina Shali
and make her a Christian,
na amfanye kuwa Mkristo,
we will have nobody to represent. We will have no power.
hatutakuwa na mtu wa kuwakilisha, hatutakuwa na mamlaka.
Therefore, we hate him.
Kwa hivyo tunamchukia.
That was the problem here.
Hiyo ndio ilikuwa shida hapa.
And that hate was so deep
Na hiyo chuki ilikuwa imezidi sana,
that even though they knew he is using the finger of God, the Spirit of God,
ya kwamba hata kama walijua wanatumia kidole cha Mungu ambaye ni Roho Mungu, vile tu watoto wao wenyewe walikuwa wanafanya,
the way their own children were doing, they still called it the Prince of Devils.
bado walimuita mkuu wa mapepo.
In other words, they were saying, this Jesus is a devil worshipper.
Kwa maneno mengine walikuwa wanasema huyu Yesu ni mwabudu shetani, kwa sababu
Because for Jesus to use the power of Lucifer, he must have worshipped Lucifer to give him power.
ndio Yesu atumie nguvu za Luciferi, lazima alikuwa anamwabudu Lucifer ndio apewe nguvu.
So they were calling Jesus a devil worshipper.
Kwa hivyo walikuwa wanamuita Yesu mwabudu shetani.
I'm sounding a warning to somebody who is living today.
Ninatoa onyo kwa mtu ambaye anaishi leo hii, na unajua vizuri kabisa kuna mtembeleo unaendelea,
And you know very well, there is a visitation ongoing. And the Spirit of God has manifested in a big way. We just saw France in Paris last night in a big manner.
na Roho Mtakatifu wa Mungu amejidhihirisha kwa njia nguvu kabisa, kwa amri tu katika nyumba yao.
Just by a decree in their house. Sometimes just greeting the church, just greeting the church like this, cripples are walking and HIV. Sometimes just answering a text, just answering a text. You hear that HIV is now negative.
Wakati mwingine kwa kusalimia tu kanisa unasikia kwamba kiwete ametembea, wakati mwingine ujumbe tu unasikia kwamba ukimwi umetoweka.
Is somebody clapping to Jesus this morning?
Je, kuna mtu anapigia Yesu makofi asubuhi ya leo?
There is a visitation in the house.
Kunao mtembeleo ndani ya nyumba, lakini kutokana na chuki, jihadhari
But out of hate, be careful that your hate does not take you to the red line of God.
ya kwamba chuki yako isikupeleke kwa ule mstari mwekundu wa Mungu, ambapo kwa kujua
Where knowingly, out of your hate, you knowingly refer to the works of the Holy Spirit
kutokana na chuki yako unaita kazi za Roho Mtakatifu kwa kujua
and call it the devil.
na kuziita shetani.
Be careful.
Jihadhari.
Jesus said,
Yesu alisema
after doing that, they can repent as much as they want. It's not there.
baada ya kufanya hivyo wanaweza tubu vile wanataka, haiko.
It's almost like God throws that person away from his presence. Let him wait. Even in the world to come, I'm waiting. I'm punishing him now, but in the world to come, I'm also waiting for him.
Karibu ni kama Yesu anamtuma huyo mtu mbali sana na uwepo wake, anasema kwa sasa anamwadhibu na hata ulimwengu ujao atamwadhibu.
And as I said, I think they are in another particular place in hell.
Na nafikiri kwamba wako sehemu fulani tu kule jehanamu,
Because from the way the Messiah spoke, you can just see.
kwa sababu kutokana na vile Masihi aliongea unaweza kuona tu.
He even said, your children whom you taught to cast out spirits by the Spirit of God will be your judges. They will tell you, but this is what you taught us and it is working.
Hata alisema kwamba watoto wenu ambao nyinyi wenyewe mliwafundisha kukemea mapepo kupitia Roho wa Mungu watawahukumu.
May the Lord bless you.
Bwana wabariki, Bwana walinde, Bwana wapende.
May the Lord keep you. May the Lord love you. Please be careful. Tell somebody, be careful with your mouth. Be careful with your mouth. Be careful with your mouth. Be careful.
Tafadhali jihadhari na mdomo wako
On matters of God, be careful with your mouth.
katika masuala ya Mungu, jihadhari sana na kinywa chako.
Let's rise up.
Hata tusimame.
Mama Arnold, please take us before the Lord in worship.
Mama Arnold, tafadhali tupeleke.